Sasa hivi tukio kubwa sana ambalo linazungumziwa kwenye midomo ya watu ni tukio la baby shower ya Marioo pamoja na mpenzi wake au baby mama wake mtarajiwa, wengi tunamfahamu kama Paula. So tukio lilikuwa limekaa fresh sana. So tuliona namna ambavyo mastaa mbalimbali waliweza kujitokeza pale kwenda kuwapa support na nini. So mambo yalikuwa yako bie kabisa, wenyewe wanakuambia bam bam. Sasa moja kati ya kitu ambacho sasa hivi kinazungumziwa sana mtandaoni, kama ulipata kuitazama shughuli nzima ya, utakuwa unajiuliza familia ya Marioo ilikuwa wapi? Na hata kwenye utambulisho hatukumuona mamake Marioo, hatukumuona babake, hatukumuona mjomba, hatukumuona kaka, hatukumuona dada. So kipindi utambulisho unaendelea, P Funk Majani pia alijaribu kumuuliza Marioo, vipi, mbona upo peke yako na nini na nini? Mwisho wa siku Marioo akawa ana cha kujibu, akawa anajikanyakanyaga. Tuliona namna ambavyo pia kwenye video zilizopita niliweza kuzungumzia kisanga au sakata la Marioo, wazazi wake, familia yake kususia shughuli nzima ya Paula na Marioo, kwa sababu wao wanasema hawakuwa tayari kufika pale kwa sababu hawamtambui Paula kama mwanamke wa Marioo. Wanamuona tu kama mchumba tu au girlfriend na vitu kama hivyo, kwa sababu Marioo hajafunga ndoa na Paula. Kwa hiyo angefunga ndoa ingekuwa rahisi wao kufika pale kwenye ile shughuli, lakini kwa sababu ni swala la uchumba, wao wakaamua kuzila ile shughuli kutokufika. Sasa zimeibuka leo sababu za P Funk kuikataa ndoa ya Marioo pamoja na Paula, na sababu zake ni za msingi. Kama yeye mzazi anasema, kwanza, tukio ambalo tumeliona kwenye shughuli yako wewe na mpenzi wako Paula ambaye ni binti yangu ni jambo zuri sana, lakini kuna kitu ambacho nimekiona mimi kama mzazi kimenishtua sana. Anasema hivyo P Funk kwamba sijaona familia ya Marioo, kwa hiyo nini ambacho kinaendelea kwa upande wako? So naogopa hata kukuozesha binti yangu, yawezekana nikikupa binti yangu yatakuja kumpata mazito. Kwa hiyo natamani kama unataka kufunga ndoa na binti yangu, basi nataka kuonana na wazazi wako na familia yako niweze kuzungumza nao. Lakini la pili, P Funk ni Mkristo, pia hata Paula ni Mkristo na Marioo ni Muislamu. Kwa hiyo P Funk pia ameweka mkazo hapo, anasema kwamba binti yake hawezi kumbadilisha dini akawa Muislamu kwa sababu yeye ni Mkristo, pia binti yake atafunga ndoa ya Kikristo. So Marioo kama atakuwa tayari kubadilisha dini, basi P Funk amesema kwamba atamuozesha binti yake. Lakini kama Marioo atashindwa kubadilisha dini, swala la ndoa kwa binti yake asahau, halitawezekana. Kwa hiyo hiko ndio sasa hivi kinaendelea na mvutano huu upo kwenye familia tayari. Kajala ameanza kuvutana na mzazi mwenzake, kwa sababu Kajala yeye anang'ang'ania kwamba ndoa ya Marioo na Paula ipite haraka iwezekanavyo, kwa sababu tayari wanaenda kuwa wazazi. Lakini P Funk anasema mkifata hivi ambavyo mnavyozungumza, basi mimi nipo tayari hiyo ndoa ipite, lakini kama mtakaidi, mimi sipo tayari kumfungisha ndoa binti yangu.